Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Kama wewe ni mwanaume unahisi una upungufu wa nguvu za kiume na wewe ni mtumiaji mzuri wa haya maji tunayonunua dukani, naomba utulie hapo hapo. Video hii ni kwa ajili yako. Na pia kama wewe ni mwanaume unahisi bado hujapata tatizo, lakini hutaki kupata tatizo, naomba pia utulie kwa makini, unisikilize kuhusu haya maji tunayonunua dukani. Naamini video hii inaenda kuchange maisha yako. Nafikiri unafahamu kuwa maji mengi sana tunayonunua yamefungashwa kwenye hizi chupa, hizi bottle. Nafikiri unafahamu brandi karibu zote tulizonazo zinafungasha maji yake kwenye hizi chupa. Na uzuri kwenye hizi chupa ukikagua huwa unaona pameandikwa production date na expiring date. Yaani haya maji yalitengenezwa lini na haya maji yata expire lini. Pengine sasa umekuwa unajiuliza kuwa hivi maji huwa yana expire? Kama maji huwa haya expire, inakuwaje huwa wanaandika haya maji yatumike kabla ya muda fulani? Kwa nini? Je, wenyewe hawajui kuwa haya ni maji yanaweza kakata miaka 3, miaka 4? Kinacho expire ni kitu gani? Leo ninalo jibu kwa hilo swali ambalo umekuwa ukiniuliza. Haya maji, maji kama maji huwa haya expire. Yaani maji huwa hayaharibiki. Kinachoharibika ni hii chupa iliyobeba haya maji, ndiyo huwa ina expire. Nafikiri unaweza kunielewa. Kinachoharibika sio maji, kinachoharibika ni hii chupa, ndio huwa ina expire. Kumbuka kuwa hii chupa imetengenezwa kwa kemikali nyingi mbalimbali. Moja ya kemikali ambayo imetengeneza chupa inaitwa phthalate. Hii hapa ndio imetumika kutengeneza hizi chupa. Sasa hii phthalate ikishakaa baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka 2, inategemea na hiyo chupa jinsi wenyewe walivyotengeneza, huwa inaanza kutoka na kuanza kuingia kwenye hicho kitu kilichopo ndani. Kwa hiyo inaweza ikawa sio maji, ila inaweza ikawa ni juice, inaweza ikawa ni soda, inaweza nikawa ni kinywaji chochote ulichokizoea ambacho chenyewe kimefungashwa kwenye hivi vifungashio vya plastiki. Sawa sawa. Kwa hiyo kinachoanza kuharibika sio hicho cha ndani, ila ni hii chupa inaanza kuharibika, alafu yenyewe ndio inaanza kuharibu hicho kinywaji cha ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo madhara unayoyapata hupati kwa sababu ya hicho kilichokaa ndani, ila unapata kwa sababu ya hiki kilichofungasha kinaanza kuharibu hicho cha ndani. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hapo sizungumzii maji peke yake. Maana usije kabeba tu amezungumzia maji. Kama ni soda, kama ni juice, kama ni kitu chochote ambacho kinafungashwa kwenye kifungashio cha plastiki hicho, kumbuka kinachoharibika sio kile kitu cha ndani, kinachoharibika ni hicho kifungashio cha plastiki. Ni hii botro ndio inayoharibika. Sasa naomba utulie vizuri, dawa ikuingie. Sasa tulio wengi Waswahili tumekuwa tukishakunywa maji, hii chupa hatutupi, ila tunahifadhi. Sawa? Tukifika bombani tunajaza tena maji, tunaendelea kunywa. Mama muuza juisi anaokota hizi chupa, anazisafisha, alafu anatujazia juisi, tunanunua. Ukienda kwenye wanakosaga juisi za miwa siku hizi walio wengi wanauza kwenye hizi machupa. Haya machupa ameokota lini? Yametupwa na nani? Yana expire hayaja expire hatujui. Sisi tunachukua juice tunakunywa. Pale ndipo tunapojiumiza. Hata haya maji Ukiwa unanunua kutoka dukani, hakikisha unachukua kwanza, unaangalia best before, uangalie ile tarehe kuwa mwisho wa matumizi ni lini. Uwe na hakika kuwa bado haya maji bado hii chupa haijaharibika, ndio uweke mwilini kwako. Kwa nini nasema uwe na hakika? Kwa sababu kwa tafiti nyingi zilizofanywa imeonekana kuwa hii chupa ikishaanza kuharibu hiyo kitu kilichopo ndani, hiyo contamination inayokuwepo inaenda kuharibu figo, inaenda kuharibu ini, inaenda kuharibu mfumo wa uzazi na mambo mengine kibao. Hayatokei kwa sababu ya ubaya wa maji, hayatokei kwa sababu ya ubaya wa soda, hayatokei kwa sababu ya ubaya wa juisi, yanatokea kwa sababu ya ubaya wa hii bottle, hii plastiki material iliyobeba hicho kitu. So be very careful, more than careful. Mtu anayekuuzia juisi za mitaani kwenye yale machupa, stop it. Otherwise labda iwe ni chupa ambayo mwenyewe ulikuwa umeisoma ukaona okay, hii bado iko sawa, umekunywa maji mwenyewe, alafu mtu anakuambia ah, niwekee juice, nikuwekee juice, unamwambia okay, niwekee, kwa sababu unajua hii chupa bado ni salama. Lakini chupa iliyokotwa wapi hujui. Take care ndugu yangu. Na kwa wanaume tafiti nyingi zilizofanywa zinaonyesha kuwa hii phthalate ina tabia ya kupunguza homoni ya kiume inayoitwa testosterone. Huwa inapungua hii homoni. Hiyo homoni ikipungua, hamu ya tendo la ndoa inapungua, mwanaume kusimama anapungua, shughuli za kiume nyumbani zinapungua. Sasa utakuwa unatafuta dawa. Dokta, naomba ufundishe dawa, naomba ufanye nini? Unajichosha kutafuta dawa za kutibia tatizo, kumbe wewe ni mtumiaji mzuri wa hizi chupa. Mwanaume, kama unajali afya yako, sisemi msinywe maji, sisemi msinywe soda, sisemi msinywe hiyo, ila kuweni makini na hizi chupa. Make sure haija expire. Hakikisha hilo. Ukiona anakupa afu haijasomeka, mwambie hebu nipe inayosomeka. Au wewe kama hujui kusoma, mwambie hebu nisomee hapa kwanza expire date ni lini. Uwe na hakika kuwa haya maji ninayonunua hayaja expire. Hii soda ninayonunua, hii bottle bado haija expire. Kwa sababu utatumia pesa yako kununua matatizo, alafu kesho utumie pesa zako kutibia matatizo ulionunua kwa pesa yako ndogo. Kuwa makini sana hapo, mtu wa Mungu. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Kwa hiyo kinacho expire sio maji, inayo expire sio ile soda, inayo expire sio ile juisi. Kinacho expire sana ni hizi chupa. Ukiambiwa best before, maana yake ni hili chupa linaweza kucontaminate hicho kitu, alafu at the end of the day wewe ndio utapata matatizo. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri sana. So kuweni makini sana popote mnapozunguka kuhusu hiki kitu. Naamini kabisa mtachange na mtakuta afya zenu zinaimarika vizuri, mnakuwa poa kila siku. Hatutakuwa poa kwa kuchukulia poa vitu vya maana kama hivi. Tutakuwa poa kwa kuchukulia kwa makini na kwa uzito vitu kama hivi. Inawezekana elimu kama hii ulikuwa huna na wewe mwenyewe ndio ulikuwa mfuata mkumbo, ukikuta kopo umechukua, ukikuta juisi ya miwa umewekea kwa kopo unachukua without knowing kuwa ile ndio inaweza ikasababisha ukapata matatizo. But leo nafikiri umepata elimu. Ukiona hii video ni nzuri, inaweza ikawa inafungua watu wengine, share, waonyeshe wengine, jamani tazameni, tujifunze hapa. Naamini tukiwa tunafundishana fundishana hivi, ujinga utatutoka, wote tutakaa vizuri, na kesho tutakuwa na jamii yenye afya bora, taifa imara, na tutaweza kufikia ndoto zetu kama taifa. Lakini tukiwa huyu mgonjwa, huyu kaangukia kule, huyu ana tatizo hili, tutakuwa legelege, Tutakuwa sio taifa imara, hata maadui itakuwa ni rahisi kutuattack, maradhi itakuwa rahisi kutupiga, chochote itakuwa rahisi kutuingilia. Kuwa makini, mtu wa Mungu. Nafikiri tumeelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Top 10 TV.